Wachakataji wa mazao ya uvuvi nchini wametakiwa kutumia fursa ya teknolojia katika shughuli zao ili kuboresha mnyororo wa thamani wa mazao ya uvuvi na kukabiliana upotevu wa mazao hayo katika Ziwa Tanganyika. Hayo yamesemwa na afisa mtaalamu mnyororo wa thamani wa uvuvi na ufugaji viumbe maji Hashim Muumini wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wachakataji, wavuvi na wafanyabiashara yaliyoandaliwa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kupitia miradi yake ya Fish for ACP na Flexible Multi Partner Mechanism FMM, mafunzo ambayo yamefanyika mkoani Kigoma.
Mradi wa Fish for ACP umejipanga kutoa mafunzo ya njia bora za uchakataji, kwa maana mwendelezo wa mafunzo haya ambayo yametolewa leo hii au tokea wiki iliyopita. Tutaendelea nayo na tumejipanga kutoa mafunzo haya kwa maeneo mengine ambayo bado hatujafikia watu, lakini pia kuwapelekea majiko haya ya FTT ambayo tayari tumeshaona yanafanya vizuri katika maeneo mengine, na tumethibitisha hayo baada ya kuzungumza na wachakataji mbalimbali waliokuwepo hapa Ziwa Tanganyika kwa upande wa Kigoma na Tanganyika pamoja na Rukwa. Kwa tunaamini kwamba mafunzo haya na hayo mengine yajayo yatakuja kubadilisha biashara ya samaki na dagaa kwa upande wa Ziwa Tanganyika.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi anayesimamia masuala ya udhibiti ubora wa mazao ya uvuvi na masoko kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Steven Lukanga amebainisha kuwa sekta ya uvuvi inachangia karibu 1.8% ya pato la taifa, wakati ulaji ukichangia 30% ya virutubishi vitokanavyo na wanyama.
Wadau wameona nchi jirani ambazo zimeboresha mfumo wa uchakataji kwa kutumia mkaa. Kama tunavyofahamu kwamba matumizi ya kuni yanatoa moshi, ambapo ule moshi kuna miti, kuna pia baadhi ya miti ambayo ina sumu. Kwa hiyo matumizi ya moshi ya mkaa ni mzuri zaidi, kwani unakuwa tayari ushapoteza ile hali ya moshi, hivyo hata kwa afya ya mtumiaji wa mwandaaji wa wale samaki ule moshi unakuwa tayari umeshapotea. Hivyo tunawasisitiza zaidi katika mafunzo haya, ni vyema basi kutumia mkaa zaidi kuliko matumizi ya kuni. Na kama tunavyofahamu kwamba kama endapo tukiendeleza hiyo masuala ya kutumia kuni, ni kwamba pia kuna upungufu matumizi ya kuni haya ina maana kwamba tunahatarisha pia misitu yetu.
Naye afisa uvuvi anayesimamia wilaya ya Uvinza Bwana Venansi Msongambele amesema elimu hiyo itawasaidia wadau wa uvuvi na wachakataji kuepuka kufanya kazi kwa mazoea na badala yake watakausha samaki kwa kutumia mkaa, hatua inayoongeza thamani ya mazao hayo na kuvutia wateja. Mwenyekiti wa vyama vya wavuvi mkoa wa Kigoma Bwana Francis John amewahimiza wadau hao kutumia ujio wa mradi huo kama fursa muhimu kwao kuongeza thamani ya bidhaa zao ili kuendana na hali ya soko la sasa.
FSP ambayo unatuletea elimu hii na mafunzo haya, mimi kwa upande wangu natamani kwamba waendelee kuleta mafunzo, kwa sababu watu wao wanafanya kitu wakiwa wanakielewa. Hata mvuvi anaenda ziwani anaenda kuvua kwa kitu anachokielewa. Pia ni wametufundisha sana kuhusu majiko, wametufundisha kuhusu vyombo vya kuwekea samaki na dagaa. Vitu hivyo tunaomba kwanza, tunaomba mradi huu wa Fish for ACP uweze kutusaidia sisi kama wavuvi, uweze kutusaidia majiko, tuwe tunachakata samaki vizuri na dagaa vizuri, tuwe na sehemu ya kuzianikia, pia na vyombo tena vya kwenda kuvulia samaki, tuwe na vyombo vya kutosha kwa maana ya maboksi. Lakini pia bila kusahau hizi mashine za kuchakata barafu kwa sababu
Mimi natamani kuiambia FAO kwamba iendelee kutupa elimu kuhusu uchakataji na umiliki au na uvuvi rasmi wa mazao ya uvuvi, ili tuendelee kujua ni namna gani tunatakiwa kutunza rasilimali za Ziwa Tanganyika na tuendelee kuzienzi namna gani ili kesho yetu iwe endelevu hata kwa vizazi vijavyo. Ni mazingira ya uchakataji nyakati za awali kabla ya kupata elimu hizi ambazo zinatufikia sasa ulikuwa ni mgumu na ulikuwa hauna faida.
Ripoti kutoka Kigoma, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.